Habari za asubuhi, poleni kwa usumbufu wa hapa na pale. Mimi yangu ni machache sana, machache sana, japokuwa watu wengi wasemaga Mzaramo wanaongea, lakini kwangu mimi ni machache. Napenda kushukuru Rais wa Ngumi za Kulipwa, napenda kushukuru Azania Group kwa kunisupport, Uber kwa kunisupport na Robi One Farmers wakitia mkono kwao. Mimi nataka kuambia tu waandishi wa habari, tarehe 25 mwezi wa 11 pambano liko sawa, liko poa. Kwanza promoter yenyewe tajiri, achana na promoter yenyewe ndizi, wengine wengine ndizi, yaani promoter huyu ni tajiri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapoongea hapa, shughuli kwa mabondia wote imeshaisha. Msemo wetu afile munu asigale munu. Sasa hivi wakati tunabadilisha, tunakuja nyingine. Mzaramo kalonga ubwiga umala, tukutane tarehe 25. Yaani urafiki umeisha. Ubwiga umala. Yaani urafiki umeisha kwa sababu Wakongo naona sasa hivi watakuweka urafiki na mimi. Kwa hiyo sasa kocha wangu Abibu Kinyogoli Master, nadhani wote mnamjua. Mpaka dakika tumeweka timu kambini na Mo Green Promotion inatutembelea kila siku kujua hali zetu. Kwa kifupi wanatuongezea na nguvu, tukiachana na mikataba na nguvu zingine wanatuongezea. Kwa mimi naweza nikasema kwa mwaka 2022 20 promoter bora alotokea Tanzania na anajiamini Mo Green. Kwa hiyo tarehe 25 bodaboda kwa bodaboda, bajaji kwa bajaji, pikipiki kwa pikipiki, daladala kwa daladala, tukutane Morogoro. Unaitwaje ule? Uwanja wa Jamhuri, mji kasoro bahari. Kwa mama zangu kule, mama zangu kule, unajua wazangu, wajomba zangu wale. Ndio wale wale, Ubwiga Uimara, tukutane tarehe 25. Asanteni.
Jamani, kwanza nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kufikia siku ya leo, na pia nashukuru sana Mo Green kwa kunipa pambano hili, nashukuru sana. Mimi nachosema nimejiandaa vizuri chini ya kocha wangu Anthony Kameda kujiandaa na pambano hili na bwana mdogo Karim Mandonga, mtu kiazi, sio mtu kazi, mtu kiazi. Nasema yeye kama alikuwa anapiga piga kelele anaona ngumi zina comedy, sasa mimi nataka nimuonyeshe kama ngumi hazina comedy. Kwanza anachosema Karim Mandonga, yeye amemlazimisha Mungu kwa siku ya tarehe 25 kumtuma Israeli wake kuja kutoa roho. Kwa hiyo hakutaka kufanya hivyo, lakini amemlazimisha. Kwa hiyo atamuomba msamaha, lakini kitachotokea siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 ndani ya Jamhuri Stadium, kazi itakuwepo. Kwanza nimetumwa na ndugu zangu, watu wangu wa Mvua Morogoro, kazi walionituma tarehe 25 nitaifanya vizuri. Kile kelele za mpinzani zitapotea mapema sana. Sidhani kazi zitafika hata kwenye raundi za katikati, hazitafika kutokana na maandalizi niliyofanya ni mazuri. Na pia vile vile napenda kumwomba msamaha mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa kile kitu ninachokifanya nyumbani pale Jamhuri Stadium, atakuwa anisamee kidogo, kwa sababu naona nitatia shoti kidogo. Shoti hiyo ina maana ya kuleta pale kwanza ambulance ya kubeba maiti. Kazi itakayokuwepo sio ya kitoto, kwa sababu nafanya mazoezi kwanza ya kutosha, sio kama napigana mtu kiazi. Mimi nafanya mazoezi ambaye kama naenda kupigana nje ya nchi. Kwa hiyo kazi itakayokuwepo ni kazi kweli. Mimi sina maneno, maneno yangu ndio hayo. Nawaomba washabiki wa ngumi wa Dar es Salaam, wa Morogoro wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia mchezo mzuri kati yangu mimi na Karim Mandonga na Dullah Mbabe na mpinzani wake na mdogo wangu Twaha Kiduku na mpinzani wake. Kazi itakuwa nzuri. Mimi nasema kila kitu kiko sawa, kazi kazi. Sina shida.
Zamu yangu.
Samahani kidogo, mnaweza mkanani kama mnaweza kuhoji kidogo,
Maswali yatakuja baadaye.
tena kidogo.
Maswali yatakuja kwa ujumla.
Hapa si tayari?
Aje teacher.
Kocha.
Teacher, kocha.
Bado zamu yangu tu
Haya, anamalizia teacher.
Atakuja second year. Alafu maswali tupate ya jumla, tukimaliza tumemaliza. Hey.
Habari za asubuhi. Poleni kwa usumbufu wa hapa na pale. Mimi yangu ni machache sana, machache sana, japokuwa watu wengi wasemaga Mzaramo wanaongea, lakini kwangu mimi ni machache. Napenda kushukuru Rais wa Ngumi za Kulipwa, napenda kushukuru Azania Group kwa kunisupport, Uber kwa kunisupport na Robi One Farmers wakitia mkono kwao. Mimi nataka kuambia tu waandishi wa habari, tarehe 25 mwezi wa 11 pambano liko sawa, liko poa. Kwanza promoter yenyewe tajiri. Achana na promoter yenyewe ndizi, wengine wengine ndizi. Yaani promoter huyu ni tajiri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapoongea hapa, shughuli kwa mabondia wote imeshaisha. Msemo wetu afile munu asigale munu. Sasa hivi wakati tunabadilisha, tunakuja nyingine. Mzaramo kalonga ubwiga umara. Tukutane tarehe 25. Yaani urafiki umeisha. Ubwiga umara. Yaani urafiki umeisha kwa sababu Wakongo naona sasa hivi wataka kuweka urafiki na mimi. Kwa hiyo sasa kocha wangu Abibu Kinyogoli Master, nadhani wote mnamjua. Mpaka dakika tumeweka timu kambini na Mo Green Promotion inatutembelea kila siku kujua hali zetu. Kwa kifupi wanatuongezea na nguvu, tukiachana na mikataba na nguvu zingine wanatuongezea. Kwa mimi naweza nikasema kwa mwaka 2022 20 promoter bora alotokea Tanzania na anajiamini Mo Green. Kwa hiyo tarehe 25 bodaboda kwa bodaboda, bajaji kwa bajaji, pikipiki kwa pikipiki, daladala kwa daladala, tukutane Morogoro. Unaitwaje ule uwanja wa Jamhuri, mji kasoro bali. Kwa mama zangu kule, mama zangu kule, unajua wazangu, wajomba zangu wale. Ndio wale wale, Uwiga Uimara. Tukutane tarehe 25. Asanteni.
Jamani, kwanza nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kufikia siku ya leo, na pia nashukuru sana Mo Green kwa kunipa pambano hili. Nashukuru sana. Mimi nachosema nimejiandaa vizuri chini ya kocha wangu Anthony Kameda kujiandaa na pambano hili na bwana mdogo Karim Mandonga, mtu kiazi, sio mtu kazi, mtu kiazi. Nasema yeye kama alikuwa anapiga piga kelele anaona ngumi zina comedy, sasa mimi nataka nimuonyeshe kama ngumi hazina comedy.